Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo, na kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kutusubscribe kwenye channel yetu ya Huduma ya Kristo YouTube, lakini pia kwenye page yetu ya Instagram, ile page yetu ya kule Facebook na nyingine ya kule Twitter pamoja na kule TikTok. Kote tunatumia Huduma ya Kristo. Kwa ingia kule, tu like, tu comment, na baada ya hapo utasoma ujumbe ambao utakuwa umeandika, alafu utakwenda kufanyia kazi. Lakini pia faida ya ku like zile page na kusubscribe hapa ni ili tukiweka video wewe unakuwa wa kwanza kupata hiyo video na kuweza kujifunza na kubarikiwa mapema. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tunaendelea mbele na somo lile ambalo tulianza, somo ambalo linasema hatua za maisha ya mwanadamu. Hatua za maisha ya mwanadamu. Step of human life. Step of human life kwa lugha ya wenzetu. Kwa Kiswahili ni hatua za maisha ya mwanadamu. Lakini pia hatua hizi huwa zina kawaida ya kutengeneza darasa au class. Kwa lugha rahisi huwa zina kawaida ya kutengeneza tabaka. Yaani kila hatua huwa inatengeneza tabaka. Kwa hiyo yako matabaka haya ambayo inaanzia tabaka la kwanza mpaka la 12 ya kimaisha, yako matabaka. Na hii kitu usikasirike, usichukie na usicheke na usifurahi. Matabaka yapo. Yaani hata kama useme mimi nachukia sana, yapo. Yapo na hayatoki na hayawezi kuisha. Yapo. Kwa sababu utabaka huu Mungu ndio ameuweka baada ya Adamu na Hawa kutoka pale bustani ya Eden kumkosea Mungu, ndipo Mungu akaweka matabaka haya. Kwa nini Mungu ameweka matabaka? Ni ili kuondoa uharibifu, ni ili kuondoa vifo, ni ili kuondoa hasara. Kwa hiyo haya mambo yapo, utake usitake, utabaka upo na hautaka utoke milele. Sana sana tu ni kwamba utapungua, yaani kasi yake itapungua au makali yake yatapungua, lakini yapo. Kwa mfano kwenye Zaburi nafikiri ile ya 113 mstari nafikiri wa 7 nasema hivi: Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha katika meza za wakuu. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu mwenyewe amewatengeneza wakawa wakuu, Mungu. Na kuna watu ambao wengine ambao Mungu amewafanya kuishi mavumbini. Kwa mfano Kaini. Kaini baada ya kumuua Habili, Mungu aliachilia laana ya Kaini kwenye ardhi. Ardhi ni hiyo hiyo moja, lakini Kaini anakula mateso. Kaini anateseka. Ardhi ile ile moja, ile ile moja. Lakini watu wengine kwenye ardhi hiyo hiyo wanaishi vizuri. Kwa nini basi Mungu asimtenge? Yaani kwa nini Mungu basi asimchanganye Adamu na Kaini wakawa kitu kimoja? Kaini anaambiwa yeye atakuwa mtoro, mtu wa kuhamahama, hana makao maalum. Mbona Adamu yeye alikuwa na makao maalum? Mbona Hawa yeye alikuwa na makao maalum? Kwa nini? Ni Mungu ameweka ili kutengeneza maisha ya baraka na maisha ya furaha. Kwa hiyo matabaka yapo, utake usitake yapo. Biashara zina matabaka. Utumishi wa Mungu pia una matabaka. Uchungaji, utume, unabii, uaskofu una matabaka, yapo. Ukija pia hata kwenye mambo ya kiafya pia, afya pia zina matabaka. Yaani hakuna ambacho hakina tabaka. Kila kitu kina tabaka. Hii dunia yenyewe pia imeumbwa kwa layer zile, layer, matabaka yale yapo. Kwa hiyo ni wewe kujua matabaka yako mangapi, ni ya aina gani, alafu ujifunze kuishi kwenye haya matabaka au ujifunze kuyatumia haya matabaka ubarikiwe. Simple tu. Kwa hiyo hebu tuendelee sasa. Leo tuingie katika hatua ya pili ya maisha ya mwanadamu. Lakini kabla sijaendelea, kuna ndugu ambaye aliniomba kwamba angalau nitoe mbinu au nitoe dondoo chache ambazo zitawasaidia mtu ambaye yupo kwenye hatua ya kwanza ambayo ni empty life, hatua ile ya utupu. Anawezaje kuishi kwenye ile hatua ya utupu, au anawezaje kuitumia ile hatua ya utupu, au anawezaje kutoka pale? Kwa hiyo hebu tu nisikilize, nitatoa tu dondoo chache zikusaidie uweze kuvuka hapo. Kwa mfano, katika Biblia Yesu pia alitambua kwamba kuna watu ambao ni empty. Watu ambao ni empty ni watu ambao hawana hasara, yaani wao hawana cha kupoteza. Familia yao ikianguka kwao ni sawa tu, ikisimama ni sawa. Kuna mwingine kanisa lake likianguka, yaani kwake hana shida, hagusi popote. Kanisa likifa haumii chochote. Mwingine kanisa likifa anaumia sana na hataki kanisa life. Huyo ambaye haumii, na huyo anayeumia ni watu wawili tofauti. Umefungua biashara yako ukamweka labda msichana akufanyie kazi pale au kijana afanye kazi pale, alafu saa ile biashara inaanguka, yule kijana hasikii maumivu yoyote. Ujue tabaka lake liko wapi? La kwanza. Maana watu ambao wanaishi empty life hawananga cha kupoteza. Wakiwa na hela sawa, wasipokuwa na hela sawa, wakiumwa sawa, wasipoumwa sawa, mambo yakienda sawa, yasipoenda fresh, wakifanikiwa haya, asipofanikiwa pia sawa. Kwa nini? Class, darasa au hatua hii, hatua ya kwanza hii. Hawa ni empty life wao. Sasa watu kama hao unawezaje kuishi nao? Na Yesu pia amewasema hawa watu kwamba watu wanaoishi kwenye mazingira haya, kwenye ambao ni hatua hii, muishi nao vipi? Ameongea Yesu. Lakini pia muda mwingine wanaweza wasiwe watu, yakawa ni mazingira. Mazingira ambayo hayakusaidii, hayakutunzi, mazingira ambayo hayakufaidishi chochote, mazingira ambayo hayakupi hatua yoyote ya maisha. Yesu pia ametambua hayo. Kwa hiyo Yesu ametolea majibu kwamba watu wafanyeje kuishi nao. Kwa mfano nitakusomea kitabu kile cha Marko, 7, nikusomea tu mstari tu ule wa 26 na wa 27. Marko 7 iko hapa. Nianze kukusomea tu mstari ule wa 26. Sema naye na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike, akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yesu huyu kafatwa na mwanamke ambaye ni Myunani. Anamwambia Yesu, na binti yangu pale nyumbani ana mapepo, ninakuomba Yesu umsaidie huyu binti kumtoa pepo. Yesu anamjibu, anamwambia, ngoja kwanza, watoto wangu kwanza washibe. Chakula hiki si cha kwako, ni cha watoto wangu kwanza, wale washibe. Wakisha shiba, hayo mengine ndio baadaye. Lakini pia ukisoma pia kitabu kile cha Mathayo 7 mstari ule wa 6 anasema hivi, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Yesu anawaambia watu kwamba msitupe lulu zenu kwa nguruwe. Kwa lugha rahisi, Yesu anajua fika watu hawa ndani yao ziko lulu. Lulu hii ni lugha ya picha kwamba ndani yao kuna vitu Mungu ameweka ndani yao. Anawaambia hivi, muangalie mahali pa kuweka vitu vyenu. Muda mwingine kabisa inawezekana ndoa yako ikawa ndio lulu. Mungu anasema au Yesu anasema, ndoa yako uangalie mahali pa kuweka. Muda mwingine sio ndoa, labda ni biashara. Mungu amekupa mtaji mzuri wa kufanya business. Yesu anakuambia hivi, uangalie basi mahali pa kufanya biashara, si kila sehemu ni ya kufanya biashara. Yaani chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako na ukakitambua, uangalie pa kuweka. Hebu tuangalie tafsiri ya mbwa ni nini kibibilia. Maana sitaki niongeze neno langu hata moja. Biblia inasema nini kuhusu habari ya tafsiri ya mbwa? Twende hapa kwenye Mathayo hii 6, tushuke hapa chini mstari wa 15. Nasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo Yesu anatoa mfano wa manabii wa uongo akiwafananisha na mbwa, tena mbwa mwitu. Kwa kuna mbwa mwitu, kuna mbwa koko, kuna mbwa wa kufuga, yani ziko aina nyingi za mbwa. Lakini hapa Yesu ameongea kwamba hivi, tafsiri ya mbwa ni unabii wa uongo, ni kushuhudia uongo. Kwa lugha rahisi nikusaidie, kama unaishi kwenye hatua ile ya kwanza au wewe haupo kwenye hatua ile ya kwanza, na ndani yako Mungu amekupackage vitu. Mungu amekupa ndoa nzuri, watoto wazuri, amekupa mke mzuri, mume mzuri, amekupa ndugu wazuri, amekupa watu wazuri, amekupa nyumba nzuri. Yaani Mungu amekupa mambo yake mazuri. Usiweke kwenye mbwa. Yaani mambo yako usiyaweke kwenye udanganyifu. Tafsiri ya mbwa ni udanganyifu, kwamba usiweke kwenye mahali penye uongo uongo mwingi. Usiweke mahali penye uongo uongo mwingi. Lakini hebu twende tena tuangalie tafsiri ya nguruwe. Biblia inapozungumza kuhusu habari ya nguruwe inamaanisha nini? Hebu tuende kwenye kitabu kile cha Methali 21, Methali 11, mstari ule wa 22. Yosi hapa. Methali 11 mstari wa 22 anasema hivi: kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Kwa hiyo tafsiri ya nguruwe maana yake ni mtu asiyekuwa na akili. Hapa anasema hivi, huyu ni mwanamke ni mzuri, lakini alichokikosa tu akili. Kama huyu ni mwanamke mzuri lakini ana nguruwe. Maana yake nini? Kwamba nguruwe maana yake ni akili. Lakini pia twende kwenye Petro. Twende kwenye Petro. Kwenye Petro 2 mstari wa 21. Petro wa pili, hebu tuangalie tafsiri na yenyewe inazungumza vipi? Kwamba unawezaje? Petro wa pili mstari ule wa 21 anasema Petro wa pili sura ya pili mstari wa 21. Hii hapa. Anasema hivi, kwa sababu ndicho mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Petro ngapi? Petro. Anyway, sawa. Nafikiri huu mstari kidogo nimeusahau, lakini naye pia huwa anazungumza kuhusu habari ya anazungumza pia kuhusu habari ya nguruwe, kwamba tafsiri ya nguruwe kibibilia inasema ni kuhusu habari ya akili, kwamba Mungu amekupa maisha mazuri, basi tafuta watu wenye akili uishi nao. Sikiliza vizuri, yaani unisikilize vizuri na unielewe. Mungu amekupa utumishi, labda utumishi wa umma, wewe ni mtumishi wa serikali, labda umeajiriwa, labda ni kule bandari, TPA labda, au umeajiriwa labda TRA, au labda umeajiriwa wewe ni mwalimu, au umeajiriwa mamlaka ya maji, au uko BOT, au uko sijui NBC, yani au wewe ni mkulima. Yani kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Jambo la kwanza unaambiwa hiyo kazi yako usiweke kwa watu wasiokuwa na akili. Kwa sababu gani? Watu wasiokuwa na akili maana yake kesho watakwenda kukuharibia hiyo kazi. Wataharibu hiyo kazi, utakaa nyumbani, utalala njaa. Iweke kwa watu wenye akili. Kwa hiyo ili kuweza kuishi katika hatua ile ya kwanza, jambo la kwanza, usiweke chochote kwenye ile hatua. Okay. Labda wewe ni kiongozi au ni baba kwenye familia. Mungu amekujalia, let's say labda una watoto wako watatu hapo au wanne au watano wako pale.
Alafu kuna kitu ambacho umefikiria kufanya cha maana sana. Angalia mtoto mwenye akili ndio umpe hicho kitu afanye. Usiangalie huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, huyu ni wakati, huyu nampenda, huyu namheshimu. No, angalia akili. Labda wewe ni baba, umeona umri wangu umeshaenda. Hapa nilipo na miaka 80 na miaka 90, muda wote mimi nasepa, naondoka. Unaandika ile urithi wako, rithisha mtoto mwenye akili. Usiangalie mtoto ni wa kwanza, ni wa mwisho, ni wakati. Usiangalie huyu nampenda sana, huyu namheshimu sana. No, angalia mtoto mwenye akili. Ndio zile mali zako uweke mikononi mwake. Utakuwa umeokoa hao wengine wote. Sikiliza, hatua ya kwanza, step ya kwanza, step of human life ya kwanza, hupaswi kuweka chochote. Chochote. Na Yesu pia amesema msiweke lulu. Okay, kwa mfano nitakwambia kuna kitu ambacho hapa nitakwambia leo. Kwa mfano, yawezekana Mungu amekujalia, amekupa moyo wa kusaidia watu, moyo wa kuwainua watu. Mungu amekupa hicho kitu. Usaidie tu, angalia wa kuwasaidia. Kuna mtu leo utamsaidia, kesho atakaa kwenye hadhira ya watu akutukane, akutukanie msaada ule ule. Kwa hiyo unapaswa kuangalia. Kuna ndugu mmoja alisaidiwa na rafiki yake. Hapo na nini tu hapo Tanga hapo. Alisaidiwa na rafiki yake ambaye huyo rafiki yake ana undugu na baba yake mdogo. Baada ya kumsaidia yule ndugu, yule ndugu akaenda mitaani kutangaza. Yule kama si mimi pale asingefika pale. Asingefika pale. Mimi kama si mimi kumsaidia pale asingefika. Yule hana kitu yule. Hana lolote. Mimi ndio nimemsaidia. Anaanza kumsema vibaya mtaani, anamharibia CV. Kwa nini? Sikiliza. Yule ambaye alikuwa ana shida ya kusaidiwa, na yeye pia alitakiwa aangaliwe nani wa kumsaidia. Kuna mtu leo atakusaidia, kesho atakusimanga. Kuna mtu leo atakusaidia, atakuvusha kwenye shida uliyokuwa nayo, alafu kesho huyo huyo mtu anakusimanga. Kwa hiyo wewe unayesaidia, angalia unayemsaidia, na wewe unayesaidiwa, angalia anayekusaidia ni mtu wa hatua ipi. Kama ni hatua ya kwanza, ujue huyo ni mbwa, ujue huyo ni nguruwe, kesho atakufanya vibaya. Ameongea hapo kwenye Mathayo kwamba mkiweka lulu kwa hawa nguruwe watazikanyaga, alafu watawararueni. Kuna ndugu mmoja mimi nilimsaidia. Ndugu mmoja tu ni wa kiume na ni kijana tu mwaka 2017 hivi, na nisimuongee tu. Baada ya kumsaidia yule ndugu, baada ya pale akaanza kunisema vibaya, akaanza kunitukana. Nimemsaidia mimi na ameenda kunitukana. Kosa lilikuwa yeye hana kosa, mwenye kosa mimi. Mimi ndo ilifaa kwanza niangalie. Kumbe ilifaa iwe hivi, nimsaidie kwa jinsi hii, nisimsaidie mimi, nitumie mtu mwingine wa kumsaidia. Kuna watu lazima uwasaidie, lakini ukiona wako kwenye hatua ya kwanza, usiende wewe moja kwa moja, tafuta mtu mwingine aende. Tafuta mtu wa level yake, umpe huo msaada aende akamsaidie. Wewe usiende wewe. Narudia tena hii hasa kwa watu ambao Mungu amewainua wako kwenye hatua za juu. Ukitaka kusaidia watu walioko chini, usiende wewe. Bali haya nimewasaidia. Hapana, tafuta mbadala wa mtu aende yeye ndo akasaidie pale. Sometime basi na wewe labda ni mtu wa hii hatua ya kwanza, unahitaji msaada utoke mahali hapo. Usiwafesi wale wakuu, wewe utashindwa. Tafuta mtu mwingine umtume aende yeye akakuombee msaada yeye. Ndio njia pekee ya kutoka hapo. Otherwise hutatoka. Hutatoka. Kutoka kwenye hii hatua ya kwanza ni lazima usaidiwe. Niliongea kwenye ile video iliyopita kwamba kuna swala la elimu la kutambua. Alafu kuna swala la pili ambalo linakuja linahusu mtu aje akusaidie. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo la msingi, Ambacho kitakusaidia kuishi kwenye mazingira ambayo ni yako kwenye hatua ya kwanza, usiwekeze chochote, usifanye investment yoyote kwenye haya mazingira. Riski yake ni kubwa sana, ni kubwa sana, hatari yake iko kubwa sana. Kwa wale ambao mmesoma mambo ya risk management, the higher risk of management ipo kwenye ile stage 1, ile ya kwanza ile. Yaani hatari kubwa zipo kwenye ile hatua ya kwanza pale. Pale mambo yote yanaweza yakapotea pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuweza kutoka hapo, maana yake mambo yako usiyaweke. Unajua mimi na hiki na hiki, angalia mazingira. Kama mazingira haya hayana msaada wowote, jambo lako pale usiliweke, maana litakwenda kuharibika. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu video inakuja, nitaanza kufundisha ile hatua ya pili. Naomba video inakuja nifundishe hatua ya pili ambayo inaitwa local life, au inaitwa ni hatua ya chini, hatua ya udogo. Kwa video inayokuja nitakwenda kufundisha hatua ya pili ambayo inaitwa local life. Kuna empty life hatua ya kwanza, hatua ya pili ni local life. Kuwa nami kwenye video inayofuata. Amen.